Habari na karibuni wapenzi wa filamu, natumai mnaendelea vyema. Katika video hii tumekuletea, kwa hivyo wacha tuingie.
Huanza na damu. Majibizano ya risasi yanaacha chumba kilichojaa wahalifu wakiwa wamekufa. FBI wanafika wakiwa wamepigwa na butwaa. Wakala mmoja huweka takwimu kwenye vivuli, utulivu uliojumuisha unashikilia bunduki. Kabla ya kuchukua hatua, mpiga risasi anasema jina la wakala na kuvuta kifyatulio. Kichwa kinaonekana. Sasa ili kuelewa hili tunapaswa kurejea wakati. Kutana na Kristo, mvulana mtulivu na akili nzuri na hali inayoitwa autism. Anapambana na mwingiliano wa kijamii, huepuka kuwasiliana na macho na haelewi hisia jinsi wengine wanavyofanya. Lakini linapokuja suala la nambari, mafumbo au mifumo, yeye ni fikra. Baba yake, ofisa wa jeshi mwenye msimamo mkali, anakataa kuruhusu Kristo aishi tofauti. Badala ya matibabu, anampa mafunzo ya mapigano, sanaa ya kijeshi na nidhamu ya kiakili. Ndugu mdogo wa Kristo akifanya mazoezi pamoja naye. Wakati watoto wengine wanacheza, hawa wawili hujifunza kupambana na maumivu kwa udhibiti. Siku moja kwenye kliniki, msichana aliyekimya anamkabidhi kitendawili cha kutatua. Papo hapo anakamilisha fumbo kichwa chini. Ni wazi, ubongo wa Kristo umeunganishwa kwa njia tofauti, lakini yeye huona ulimwengu kwa njia ambazo hakuna mtu mwingine anayeweza. Miaka mingi baadaye, Kristo ni masibu. Kwa nje yeye ni mtulivu, asiye na wasiwasi, na anafanya kazi kutoka kwa ofisi ndogo kusaidia watu wa kawaida. Lakini kwa siri anafanya kazi kwa wahalifu wabaya zaidi ulimwenguni, wakuu wa dawa za kulevya, wauzaji silaha na wakuu wa mafia, kusafisha vitabu vyao na kufichua pesa zilizofichwa. Mkurugenzi wa FBI Ray King anamwinda. Anaajiri mchambuzi wa data Madina, mwanamke aliye na maisha machafu ya zamani. King anajua kwamba aliwahi kufanya mauaji na anaahidi kufuta rekodi yake ikiwa atasaidia kumtambua mtu anayehusika na uhalifu wa kifedha na mauaji ya kimataifa. Wakati huo huo, Kristo ameajiriwa na kampuni ya teknolojia pamoja na masibu mchanga. Dana anagundua pesa zinazokosekana. Kristo anapochunguza, anafichua ulaghai mkubwa. Ghafla, watu huanza kufa. Mtu anajaribu kufuta ukweli, na sasa Kristo na Dana wanalengwa. Lakini walimchagua mtu asiyefaa kuwinda. Uso wa Kristo mtulivu huficha muuaji aliyefunzwa. Karakana yake imejaa pesa taslimu, bunduki, michoro adimu na pasi za kugushi. Yeye hufanya mazoezi ya kupiga risasi kila siku. Anafanya mazoezi kwa umakini wa kijeshi na huwasahau maumivu, haswa siku ambayo mama yake aliondoka kwa sababu hakuweza kushughulikia hali yake. Miili inapoanguka, siri hufunuliwa. Kristo si masibu tu. Yeye ni jeshi la mtu mmoja na mtu wa siri kutoka eneo la ufunguzi. Huyo ndiye Kristo mwenyewe. Lakini kuna zaidi, muunganisho uliopotea kwa muda mrefu, kaka aliyefichwa na kupotosha, hakuna mtu anayeona kuja. Katika ulimwengu uliojaa uongo na jeuri, masibu anahusu mtu ambaye huona kila kitu, si kwa hisia, lakini kwa mantiki, ukimya na hatari kama silaha. Katika vivuli vya maisha yake mawili, Chris alikutana na mtu ambaye alibadilisha kila kitu, masibu kama yeye. Lakini Francis hakusawazisha vitabu tu, alifanya kazi na walanguzi, majambazi na wakubwa wa chini chini wa kasino. Baada ya muda, Chris alimwona kama baba, mtu pekee ambaye alimwamini kweli. Lakini Francis alikamatwa. Polisi walimkamata, wakamtesa na kumlazimisha kufichua kila kitu: wateja, njia za pesa, shughuli haramu. Akili yake ilisaidia utekelezaji wa sheria kuondoa himaya kuu za uhalifu. Mmoja wa maafisa hao wa FBI, Medina, alitumia miezi 6 kukimbiza genge moja kulingana na vidokezo vya Francis. Sasa Chris amelala chini, anatafuta mteja wake mwingine. Akiwa ameketi kwa utulivu katika mlo wa chakula unaoitwa Ndoto ya Rais, macho yake yanatua kwenye habari. Kampuni inayokuwa itwa Living Robotics, ikiongozwa na mkurugenzi mtendaji wake Lamar. Kampuni huunda viungo vya hali ya juu vya roboti kwa usahihi, vinafanya kazi kama mikono halisi ya wanadamu. Kampuni iko tayari kutangaza hadharani, lakini kuna kitu kibaya. Chris anasikia kuwa wanatafuta masibu wa mahakama kuchunguza ulaghai unaowezekana. Hiyo ni aina yake ya kazi. Anakutana na Rita, dadake Lamar na mmiliki wa Living Robotics. Kando yake ni CFO wa kampuni Ed Chilton, masibu wa nyumbani. Rita anaelezea takriban $30 milioni hazipo kwenye akaunti na hadi hilo litatuliwe hawawezi kuendelea na IPO. Chris anakubali kuchukua kazi hiyo. Anasema kwa utulivu, nipe wiki moja. Rita anamruhusu siku 10, lakini CFO anaonekana kuwa na wasiwasi. Amekuwa akisimamia vitabu vya kampuni kwa miaka na sasa anahojiwa. Wakati huo huo, katika makao makuu ya FBI, Medina inachimba zaidi.
Anakagua video za uchunguzi kutoka kwa operesheni ya genge ambapo miezi kadhaa iliyopita wafanyakazi wote waliuawa na mtu mmoja wa ajabu. Anarekodi klipu za sauti na picha za sehemu za mpiga risasi. Ingawa uso wake hauonekani kabisa, Madina anaanza kulinganisha muundo na mienendo yake katika hifadhi data ya FBI. Anaanza kukaribia Chris. Kurudi katika Living Robotics, Chris hukutana na Lamar. Mkurugenzi mtendaji ana imani timu yake haijahusika katika udanganyifu wowote. Ninaiamini familia yangu, Lamar anasema, lakini anamruhusu Chris kufanya ukaguzi wake hata hivyo, ili tu kutuliza wasiwasi wa Rita. Uchunguzi unapozidi kupamba moto, mtu hatari anaingia kwenye eneo la tukio, piga risasi aliajiriwa na kampuni. Anamtembelea mchambuzi wa hisa anayejulikana ambaye hivi majuzi alichapisha ripoti hasi kuhusu Living Robotics. Mpigaji kibao anampiga kikatili na kuonya kutufa. Siku inayofuata, Chris anaanza kuchimba katika miaka pisted ya rekodi za kifedha. Rita anamkabidhi Dana, mhasibu mkarimu ambaye kwanza alipata ulaghai huo, amsaidie. Kwa pamoja, wanaanza kufuatilia pesa zilizokosekana. Lakini Chris anajua nambari hazidanganyi. Chris alifanya kazi usiku kucha, hakupumzika, hakusimama, nambari ni ulimwengu wake. Miaka pensi yote ya akaunti Living Robotics ilienea kwenye kuta, madirisha na mbao nyeupe. Kila dola iliyokosa sasa ilikuwa na njia. Wakati huo huo, mkurugenzi wa FBI Ray King alisimama mbele ya waandishi wa habari. Kustaafu ilikuwa karibu. Waandishi wa habari walisifu kazi yake ndefu na yenye mafanikio. Alipoulizwa siri iliyo nyuma yake, alitabasamu na kusema, kazi ya pamoja, hakuna anayeifanya peke yake. Kila mtu alijua amepanda kutoka safu ya chini na kuongoza idara ya Marina. Lakini kile ambacho hakuwaambia waandishi wa habari ni kile ambacho Madina alikuwa ametoka kumwonyesha, kipande cha video cha miaka iliyopita. Ilinasa mpiga risasi mmoja akiwafuta washiriki PNEST wa genge kwa usahihi wa kutisha. Sauti kutoka kwenye video, baridi, utulivu, ikivuma wimbo wa watoto, iliwatikisa. Madina akainama kwa karibu. Kwa nini muuaji avumishe wimbo wa kitalu katikati ya mauaji? Kwa sababu akili yake haifanyi kazi kama ya kila mtu. Kurudi kwa Living Robotics, Chris alikutana na Dana baada ya chakula cha mchana na akarudi kazini. Ubongo wake ulitembea kama umeme. Mara tu alipoona rekodi za kifedha, alikumbuka kila kitu. Kompyuta haikuhitajika, fomula, ankara za uongo na pesa zilizokosekana zilikuwa wazi kwake. Kufikia asubuhi, siri ilitatuliwa. Dola milioni 6 zilikuwa zimeibiwa, ziliibiwa kupitia ripoti gushi za gharama na kuingizwa katika kampuni ya wazushi. Tu nyuma yake, CFO wa muda mrefu wa kampuni, Chris alimwambia Rita, pesa zimetoweka, na mtu pekee ambaye angeweza kufanya hivyo ni mhasibu wako CFO. Akiwa ameshtuka akaomba ripoti ya kina, lakini ukweli ulikuwa tayari umempata ED. Usiku huo, Hitman, yule yule ambaye alishinda mchambuzi wa hisa, alionekana kwenye nyumba ya ED. Aliweka bunduki kichwani mwa ED kisha akamtishia mke wake. Uliiba kutoka kwa kampuni iliyokulipa, irekebishe kimya kimya, tumia insulini yako kupita kiasi. Hakuna mtu atakayeihoji na mke wako atapata bima. Kataa na nitaanza naye. Akiwa amenaswa na kuogopa, Ed alichukua insulini na akafa kimya. Siku iliyofuata, Chris alirudi kwenye kampuni. Mahesabu yake yalithibitishwa, kila kitu kilikuwa sahihi. Lakini Lamar, mkurugenzi mtendaji, hakufurahishwa. Ulinigharimu mfanyakazi mwaminifu, sijali pesa, ninajali sifa. Alimwambia Chris aondoke, kazi imekwisha. Lakini Chris haondoki bila kukamilika, hawezi kulala. Akili yake inaendelea akifuata kila jibu lililokosa. Hata nyumbani yeye hukagua faili, huboresha lengo lake na kutoa mafunzo. Uchungu wa utoto wake unarudi, jinsi baba yake alivyomsukuma yeye na kaka yake Brandon kupigana, kuishi na kutorudi nyuma. Katika shamba la wanandoa hao wazee, wapiganaji wawili wenye silaha wanafika. Wanawashika wanandoa hao kwa mtutu wa bunduki na kuwalazimisha wampigie simu Chris. Ni mtego. Lakini hawajui wamemwalika nani. Wakati washambuliaji wakiwatishia wanandoa hao wazee, risasi inavuma hewani, risasi moja kisha nyingine. Washambuliaji huanguka. Ni Chris. Kwa umbali wa kushangaza, anawashusha chini kwa usahihi mithili ya mpiga risasi. Si tu masibu, marksman mauti. Wanandoa wamepigwa na butwaa. Chris kwa utulivu anawaambia waingie kwenye gari na kuondoka, lakini hajamaliza. Anamtoa nje mtu aliyejeruhiwa na kumpiga, akidai majibu. Nani amekutuma? Mwimbaji anasihi, sijui majina, nililipwa kukua wewe na msichana. Niliona picha yake ya Diana. Chris anaelewa papo hapo watamuua Diana, mwanamke aliyegundua ulaghai wa dola milioni 61. Na sio hit ya wakati mdogo.
Hii inatoka juu, mtu mwenye nguvu ndani ya roboti hai. Mwenzi wake anampigia simu na kumuonya, kwa nini uhatarishe maisha yako kwa ajili ya msichana mmoja? Toweka tu kama unavyofanya siku zote, lakini si wakati huu. Chris hataruhusu mtu asiye na hatia afe. Anakimbia kuokoa Diana na anafika kwa wakati. Hitman kumshambulia, mapigano ya kikatili yanazuka. Chris anatumia kila ujuzi aliofunzwa nao. Anawashusha wote akiokoa maisha ya Diana, anamleta kwenye nyumba salama iliyofichwa huko Karibiani. Mahali hapa pamejaa paa za dhahabu, pesa taslimu, bunduki adimu na sanaa isiyo na thamani. Diana amepigwa na butwaa. Je, Chris ni jambazi? Mwizi? Kisha anaona mchoro wenye thamani ya zaidi, kazi bora ya msanii maarufu duniani. Hii ni kweli? Anauliza. Chris anajibu, ndiyo. Yalikuwa malipo yangu. Wakati fulani mteja alinipa badala ya pesa taslimu. Diana hana la kusema na kujiuliza nani anamlipa mhasibu mwenye mchoro wenye thamani ya mamia ya mamilioni. Wakati huo huo, katika FBI, Madina inaendelea kuchimba. Anajifunza kwamba miaka iliyopita, mtoto mwenye tawahudi mwenye akili timamu na kisukari alitoweka kwenye mfumo. Angekuwa katika kazi inayohusiana na nambari, mhasibu, mkaguzi wa hesabu, mshauri wa kifedha. Wanapunguza orodha hadi majina 20 films yanayowezekana. Mmoja wao ni Chris. Diana na Chris wanapojificha, Madina inafichua ukweli wa kina zaidi. 61 milioni hazikuibiwa ili kutoweka. Ilikuwa ni hila. Wamiliki wa Living Robotics, Lamar na Rita, walikuwa wamepanga yote. Mpango wao: hamishia pesa kwa kampuni gushi, kisha uzireshe kabla tu kampuni haijatangaza hadharani. Inaweza kuonekana kama faida ya kulipuka. Bei za hisa zingepanda kutoka kwa hisa. Wangetengeneza mamia ya mamilioni kwa usiku mmoja. Lakini Chris aliwafichua. Anaenda kukutana na Rita, lakini anapata risasi yake. Anamfukuza muuaji, lakini anampoteza. Mwingine cover up. Muda mfupi baadaye, Chris na mwenzi wake kimya walifuata mkondo wa uhasibu. Wamepata kampuni gushi ambayo iliingiza 300 kutoka kwa kila shughuli, ikimaliza mamilioni. Sehemu ya mwisho ya mafumbo kubofya mahali pake. Huu haukuwa ulaghai tu. Ilikuwa ni ulaghai uliotekelezwa kikamilifu, uliojengwa kwa nambari, ukimya na uchoyo. Lakini walisahau jambo moja. Masibu huwa haachi kazi bila kumaliza. Madina hatimaye inakata kila kitu pamoja. Anagundua kuwa Chris anamiliki kampuni nne za makombora, zote zimepewa jina la wanahisabati maarufu. Wanaonekana kutohusiana, lakini wote wanarudi kwa mtu mmoja. Kila kampuni inashughulika na wateja hatari, majambazi, wasafirishaji haramu, wauza silaha. Anapata mamilioni, lakini anaripoti tu milioni 5 katika mapato. Sehemu ya kushangaza, anatoa dindi ya pesa zake bila jina kwa hospitali ya watoto walio na tawahudi kama yeye. Ndivyo anavyokaa chini ya rada. Hakuna matumizi ya kifahari, hakuna bendera nyekundu na ukarimu tulivu. Madina anapeleka matokeo yake yote kwa Raymond na kumwambia, Kristo ndiye mhasibu ambaye umekuwa ukimfukuza. Wakati huo huo, Kristo anahakikisha Diana yuko salama, akimwacha katika hoteli salama. Kazi yake imekamilika kwa sasa, lakini FBI inaendelea kwa kasi. Wanavamia nyumba ya Kristo. Wanachopata sio nyumba ya kawaida, ni ngome. Kamera zilizofichwa na vihisi mwendo viko kila mahali. Kamera 10 hufuatilia nyuma, lakini mbele hakuna kitu. Hiyo ni kwa sababu Kristo ameunda mashine ya ulinzi iliyofichwa kwenye lango, iliyoundwa ili kuwaondoa wavamizi kwa sekunde. Mawakala wamepigwa na butwaa. Huyu ni nani? Wakati huo huo, Lamar, mkurugenzi mtendaji wa Living Robotics, anafichuliwa. Yeye binafsi alikuwa ameiba $61 milioni na kuingiza katika kampuni feki. Mpango wake? Rudisha pesa kabla ya IPO, ikimaanisha kuwa kampuni ya kibinafsi huenda kwa umma ili kuifanya ionekane kama faida ya ghafla, kuongeza thamani ya hisa. Kashfa kamili ya kampuni, lakini Kristo aliharibu. Huko nyuma kwenye FBI, Medina anamwambia Raymond siri nzito. Miaka iliyopita alimuua mfanyabiashara wa dawa za kulevya ambaye alikuwa akimdhulumu dada yake. Huo ndio uhalifu alioficha kutoka kwa rekodi yake ya FBI. Raymond akiwa ameshtuka anatafakari ukweli wake mwenyewe. Kwa muhtasari, tunajifunza FBI tangu mwanzo Afrika kwenye mikwaju ya risasi alikuwa Raymond mwenyewe, na mtu aliyemwacha alikuwa ni Kristo. Kristo alikuwa ametoka tu kuwaua washiriki Pinstein Miz wa genge. Alielekeza bunduki yake kwa Raymond na kuuliza swali moja: je, wewe ni mtu mzuri? Raymond akitetemeka akasema, nina watoto wawili, mimi ni mtu mzuri. Kristo alimwamini, alimwacha aishi. Lakini Raymond alikuwa ametumwa kwa misheni kumwondoa mhasibu ambaye aligeuka shahidi wa polisi. Francis alikuwa rafiki pekee wa Kristo.
Wakati Francis aliachiliwa kutoka gerezani, wapiganaji wa Lamar walimteka nyara na kumuua. Wakakata vidole vyake, mikono aliyowahi kutumia kwa nambari. Raymond hakujisamehe kamwe. Ili kulipia, aliwinda kwa siri genge la Hitman kwa miezi 6. Lakini Kristo alifika hapo kwanza na akawafutilia mbali. Raymond sasa anatambua, Kristo hakuwa kamwe kwa sababu ya uchoyo. Aliua kwa ajili ya haki. Wakati huo huo, mshirika wa ajabu wa Kristo wa sauti pekee anampigia simu Raymond. Anamwambia Raymond asijiuzulu. Tutaendelea kuwapa majina, wateja hatari, wahalifu hakuna anayeweza kuwagusa. Ilikuwa ni mpango wakati wote. Kristo angechukua pesa kutoka kwa majambazi, kutafuta udhaifu wao na kuwaondoa. Na Raymond, kwa kutumia usaidizi wa Madina, angesafisha uchafu misheni moja baada ya nyingine. Masibu anatembea peke yake, lakini hayuko peke yake katika kusudi lake. Christian Wolf as Christ, mtu mwenye kipaji lakini mwenye tawahudi, anaishi maisha mawili. Kwa siku, yeye ni mhasibu mtulivu anayesaidia wateja wa kawaida. Lakini usiku anafanya kazi kwa wahalifu wabaya zaidi ulimwenguni, kusafisha vitabu vyao na kuficha pesa zao chafu. Ana vipawa vya nambari, ujuzi wa kupigana na akili kali, lakini kijamii anajitahidi kuunganisha. Kristo anafanya kazi kupitia kampuni gushi zilizopewa jina la wanahisabati maarufu, lakini zote zinamilikiwa naye. Licha ya kupata mamilioni, anaonyesha tu milioni 5 kwa ushuru. Kwa nini? Kwa sababu yeye hutoa kwa siri 90% ya mapato yake kwa kituo maalum cha neva kwa watoto kama yeye. Idara ya ushuru haimshuku kamwe. Kadiri Madina anavyozidi kuchimbua, anagundua kuwa Christian aliwahi kuwa na maisha ya kusikitisha. Mama yake aliondoka kwa sababu ya ugonjwa wake, baba yake alimlea kwa ukali, na rafiki yake wa pekee alikuwa msichana kama yeye hospitalini. Baba ya Christian alipokufa wakati wa mapigano ya familia, aliishia gerezani. Huko alikutana na Francis ambaye alikuwa mshauri wake. Lakini Francis aliposaliti wateja wao wahalifu kwa mamlaka, genge la wahalifu lilimtesa na kumuua. Christian, aliyevunjika moyo, aliwasaka na kuwaua wote Piz, akimwacha Ray pekee ambaye alishiriki lengo moja. Kwa sasa kampuni ya roboti inayoitwa Living Robotics imenaswa katika udanganyifu mkubwa. Christian anafichua ulaghai huo, lakini mkuu wa kampuni, Lamar, anatuma wahusika kumfuata. Moja baada ya mwingine, Christian anawashusha chini katika mapigano makali ya risasi. Lakini anapokabiliana na hitman wa mwisho anasitasita. Ni ndugu yake aliyepotea kwa muda mrefu, Braxton. Hawajaonana tangu mazishi ya mama yao. Kukutana tena kunageuka kuwa mapigano ya kikatili, lakini huisha kwa msamaha. Kwa pamoja wanakabiliana na Lamar. Mkristo anamua na kutoweka tena. Ray anastaafu na kukabidhi misheni yake ya siri kwa Madina. Anajifunza kuwa mpenzi wa ajabu wa Christian si mwingine ila msichana mwenye tawahudi kutoka utoto wake. Sasa ni gwiji wa teknolojia ambaye humsaidia kuwa mbele ya sheria na wahalifu sawa. Katika matukio ya mwisho, Madina inasifiwa hadharani kwa kufichua kashfa ya roboti. Mkristo anampa zawadi Dana, mwanamke mkarimu ambaye alikutana naye hapo awali, mchoro wenye thamani ya crores, njia yake ya kuaga. Na Mkristo anahamia jiji jipya, anaanzisha duka tena, tayari kuwa mhasibu kwa mara nyingine.
Asante kwa kutazama na natumai umefurahia hii. Tuonane kwenye video inayofuata ya kupendeza. Hadi wakati huo, utunze na tunakutakia kila la kheri, lakini usisahau kulike na kusubscribe.